Mtu ambaye alipublish sana ni K Mziwanda, niliona sana hiyo kwenye mtandao wake wa Instagram, na wengine wakawa na comment pale wanasema kwamba K, hebu muache kidogo, akasema kwamba mimi naye huyu lakini atakwisha. Lakini baadaye pia niliona kuna mtoto alikuwa na post anasema kwamba ni kweli Dr. Mo ana matatizo, kuna mtoto sio anaumwa hivi na hivi, mambo yalikuwa ni mengi. Nikasema nikutana na Dr. Mo, yeye ndo atatuweka sawa kwenye hilo.
Mimi habari za huyo uliomtaja, hata jina lake sitaki kulitaja, yani huyo uliomtaja habari zake huwa sipendi kuzizungumzia.
K Mziwanda, na ugomvi, bifu lolote na K Mziwanda?
Inawezekana tukawa tuna beef kwa sababu hawezi mtu from nowhere kama yeye anajinasibu mimi ni rafiki yake. Kama itokea taarifa ambayo yeye hakuielewa, why alishindwa kuja kunifuata personally na kuniambia doctor, kuna moja mbili tatu nimekisikia kikoje, ili mimi nikatoa clarification. Lakini yeye alichukua taarifa kama ilivyo na akaamua anachoamua kufanya akapeleka kwenye mitandao ya kijamii. Maana yake nini? Ilikuwa ni mimi kunichafua. Kwa kama mtu yuko lazima kunichafua mimi na kuchafua brand yangu, maana yake huyo mtu kukuua au kukupa sumu ni kitu cha kawaida. Kwa hawezi kuwa rafiki kwangu mimi. Kwa hiyo binafsi niseme tu mimi habari za huyo mtu huwa sipendi kuzisikia kwa sababu nishamwachia Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayejua what is happen, nini kilichotokea, kama ni kweli au sio kweli. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Unaelewa?
Kupata sawa kuzungumza chochote baada ya pale,
Mimi sijazungumza na huyo mtu toka siku hiyo mpaka leo, kwa sababu watu wengi mimi walinipigia simu, viongozi wakubwa wa serikalini, wengine mpaka wa chama walinipigia simu kwa sana mimi, wengine pia watu mbalimbali mashuhuri walinipigia simu, piga simu mpaka na wasanii wakubwa wakanipigia simu, wakataka kupata wakataka kubalance. Nyinyi mmefundishwa kuna professionalism yenu, namna ya kubalance story. Yes, kwamba huwezi kuichukua tu story ukapeleka mjini ya upande mmoja bila kwenda kwenye source, unaelewa?
pande mmoja
Sasa watu wengi walionihukumu mimi hawakuja kwangu mimi kutaka kujua upande wa pili ambao ndio main source ukoje, kama ambavyo ulivyokuja wewe kutaka story upande wangu mimi, unanielewa? Kwa hiyo walikwenda tu moja kwa moja kuipublish kama jinsi ilivyo, unanielewa? Kwa hiyo walikiuka hata misingi ya waandishi wa habari. Kwa hiyo hata yeye ambaye anajinasifu kwa watu kama yeye ni mshikaji wangu wa karibu, which is not true kwa sasa hivi mimi sio mshikaji wangu. Alipaswa aje au anipige simu, Dr. Mo, kimetokea 1 2 3. Hivi kikoje hichi kitu? Kama ambavyo walivyofanya watu wengine ambao walifanya watu kibao, wakanipiga simu wakataka kujua story imeendaje na nini. Na hata ambaye aliposti hiyo habari baadaye, mtu kama dada Kerry Mastori, tuliwasiliana naye, akaniambia hebu niambie ikoje hii. Nikamwelezea situation ilivyokuwa, ndio maana akaamua hata hii taarifa kwaje kuifuta mtandao, naye pia akaamua kuifuta sababu kashajua ukweli kutoka kwa source, ilikuwa ina haja ya kuendelea kuipublish taarifa, unanielewa? Kwa hata yeye kwa sababu anajiita ni mwanafamilia wangu mimi au ananifahamu vizuri au yupo karibu na mimi, alikuwa na room ya kunifuata au kunipigia simu, sababu namba yangu ya simu anayo. Mimi ya kwake nishafuta sasa hivi, sina haja ya kuwa nayo.
mfuta namba za K.
Nishafuta muda mrefu, sina haja ya kuwa na namba ambayo ya mtu anataka kuchafua brand yangu mimi. Ina maana ni mtu kama anataka kuharibu brand yangu mimi, anataka kuniharibia future, anataka kuniharibia maisha. Tena anajisifu kabisa. Oh, unaweza ukatumia nguvu sana kupata umaarufu, lakini ukatumia muda mdogo au muda mchache kuchafua brand yako yote. Unaelewa vizuri? Mimi ni trusted brand, watu wananiamini. Kuna watu pia wananiamini sana sana, lakini yale waaminishia mimi sio mwaminifu. Unaelewa vizuri? Ilifikia mpaka hatua huyu anampigia simu mpaka sehemu ambako alikuwa anafanya kituo cha sehemu ambako anafanya kazi. Anampigia simu bosi wangu. Anamwambia bwana Dr. Mo atakuchafulia kituo chako cha kituo chenu cha habari, mumfukuzeni kazi. Wao na genge lao. Kuna genge ambalo walikuwa wameanzisha na mimi kuniandama. Genge la watu kibao ambao mimi nawajua, wanampekea bosi maneno, wanampa clip, wanampa voice note. Yote hayo mimi napata, naletewa kwenye message. Kama ilikuwa shida ni hiyo taharuki iliyotokea, kwa nini umeenda bosi wangu ili umwambie mimi anifuze kazi? Maana kumbe lengo lako wewe ulikuwa unataka mimi nifanye kazi. Sio, unaelewa vizuri? Maana yake unaweza kukuta kuna kitu extra ambacho yeye anacho behind kuliko hiki. Kwa hiyo hichi kimetokea kama vile kichaka cha kujifikia. Yaani hili jambo lilotokea limetokea kama vile kichaka. Kwa sababu kama mtu mimi nakufuata Jeni, namfuata bosi wako Jeni kazini, aliyekuajiri naanza kusema vibaya kwa bosi wako, wala wewe Jeni hafai kichaa yule, mfukuze kazi hivi na hivi, hafai, atakuchafulia kituo. Unaona ninafaa? Na kati ni jambo ambalo lipo mtandaoni, ni jambo ambalo la kijamii ambalo linanihusu mimi. Okay, mimi nimepost taarifa yangu mimi mwenyewe nimefiwa, wewe inakuhusu nini? Wewe unaishupalia kama nani? Wewe sio dada yangu, sio mama yangu, sio mke wangu, sio mdogo wangu, sio chochote kwangu, wala sio chochote kwangu. Wewe ni just fans wangu kama fans mwingine. Mimi ndio nimepost taarifa na mimi mwenyewe ndio nimesema nimefiwa. Iwe ni kweli siwe ni kweli, wewe inakuuma nini au inakuhusu nini?
Unanielewa vizuri? Kwa maana yake kuna vitu extra ukiangalia between the line ukaisoma vizuri namna ambavyo ameipeleka hiyo agenda huyo mtu. Ukiangalia ujue kuna kitu behind ambacho watu wengi hawakijui. Kati yake
Ambacho mmekificha.
mimi na yeye. Unaelewa vizuri?
Nataka kukizungumza na wewe unakijua.
Mimi nakijua, siwezi kukizungumza kwenye media, nakifahamu. Yaani mgogoro wangu mimi na yeye siwezi kupeleka kwenye media. Mimi na mgogoro na yeye tunayo, ana beef na mimi, lakini siwezi kuexpose kwenye media ni beef aina gani, kwa sababu namnufaisha nani? Yeye kuna watu alipost ili kunufaika nao. Amepata milioni 100 ngapi? Kajenga gorofa kulichafua mimi. Amenunua gari mpya, gari ya Range Rover Sport ya milioni 200. Amenunua V8. Kanunua kiwanja kipya. Jibu ni hapana. Yote aliyoyafanya ya kuchafua brand yangu ndo kwanza juzi imetimiza followers 400,000. Na dashboard yangu inasoma milioni 45. Yaani nafuatiliwa na watu milioni 45 ndani ya mwezi huu. Maana yake niko vizuri na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa riziki. Riziki angetoa mwanadamu ningekufa na njaa.
Nataka tufunge huo mjadala hapo, turudi tuzungumzie michezo zaidi, lakini kwa sababu wewe ni mwanamichezo mwenzetu pia, ndio maana tukagusa tukasema kwamba tuweze kulizungumzia hili. Kuna mtoto pia alipostiwa na huyu ambaye unamuita kwamba unasema una bifu naye, K Mziwanda, ambaye pia ni shabiki mwenzako wa Simba Sports Club. Kuna mtoto aliposti akasema kwamba huyu anaumwa kweli, Dr. Mo anahitaji michango. Yule naye vipi?
Mimi niliona yani yote anayoyaposti mimi naona. Na kile hapana, unajua hapana, unajua iko hivi.
Yule mtoto ni wa kwako? Alikuwa anaumwa.
Unajua binadamu akiamua kutengenezea scenario, anakutengenezea scenario. Na sio kila mtoto unayeambiwa ni wa kwako akawa wa kwako. Unaelewa? Hata mimi nilikosea sana kumkubali huyu mtoto ambaye niliambiwa ni wa kwangu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.